Karibu mtazamaji wa Wednesday Live Night Show, na hapa ni siku na wakati mwingine kabisa tukiwa tunaangalia na kuongelea mambo makubwa kuhusiana na michezo hapa nchini. Na unapogusa masuala ya michezo ni timu mbili tu, Simba na Yanga ndio ambazo zinakuwa gumzo la kwanza, alafu michezo mingine inafuatia. Na kufuatana na hilo basi, kwa upekee leo hii tukiwa tunaelekea ukingoni tukimalizia mwaka, nipo Salim Abdallah Muhene Try Again, ambaye yeye yupo katika klabu hii akiongoza klabu yenye umaarufu na mafanikio katika michuano ya kimataifa barani Afrika. Salim, kwanza kabisa nashukuru kwa kunikaribisha kwako. Asante sana. Bwana, unajua tukiwa tunaongea katika kipindi hiki kuna maswala ambayo huwa hayakwepeki, na moja ya maswala ni kwamba ulitrendi sana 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 kuwa mmoja wa viongozi wa juu wa vilabu hapa nchini kuwepo katika michuano ya kombe la dunia Doha, Qatar. Na si tu uwepo wako, lakini ulionekana katika maeneo mbalimbali. Sisi tulikuwa tukienda katika michuano ya kombe la dunia na watu wengi wamekuwa wakienda katika kombe la dunia, ila kwako kumekuwa kuna utofauti. Sasa kwa wale ambao walikuwa hawajaangalia hiyo na hawafahamu hiyo, kwa nini watu wamegusia kwamba uwepo wako Qatar ulikuwa na utofauti na wengine ambao wanaenda kuangalia kombe la dunia?
Asante. Sina hakika sana kama kulikuwa na utofauti, lakini niseme tu kwamba nilikwenda kule kwa mwaliko wa FIFA. Nilipata bahati ya kuchaguliwa katika FIFA Club Management. Bahati nzuri FIFA walinipa nafasi hiyo kuwa mmoja ya watu ambao waliona napaswa kuhudhuria semina hiyo au shule hiyo. Kwa upande wa Afrika tulipata nafasi kama watatu, mimi na mwingine kutoka Ghana na mwingine kutoka Senegal. Kwa hiyo tulikuwa pale, tulikuwa tukiendelea kwenye mafunzo ya namna ya kuendesha club katika level ya kisasa.
Ndio.
Lakini pia kwenda uwanjani kuangalia mechi ni sehemu ya shule. Kwa hiyo tulikuwa tunapitishwa maeneo tofauti tofauti, kwenye VIP, kwenye broadcast, kwenye viwanja, technical parties na nini na vitu kama hivyo, kama set tour. Kwa hiyo uwepo wangu kule umenifanya nimejifunza vitu vingi, nimeelewa vitu vingi na umefungua mawazo yangu namna bora ya kuendesha klabu ili kufika katika level ya vilabu vingine, kwa sababu pale tulikuwa na watu wazito sana. Tulikuwa na mtu kama John Murtough alikuwa pale, John Terry, captain wa Chelsea alikuwa pale, na vilabu vingine kadhaa wa kadhaa vya Europe tulikuwa nao tunapiga nao shule. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kushare na kutengeneza ile network na watu kama hao. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kutengeneza network na kufungua mawazo zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba klabu ya Simba itanufaika na mimi kuwepo kule.
Ukizungumza networking, inaishtua kwa aina ya watu ambao niliwaona either wakiwa wakufunzi au ambao nimeona katika baadhi ya picha. Daniel Levy wa Tottenham Hotspur, nimeweza kumuona pia mzee Arsene Wenger. Hao walikuwa ni wakufunzi au walikuwa ni nani katika hiyo diploma course yenu?
Wale ni lecturers, ni wakufunzi, kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa na session yake ya kufundisha. Kwa mfano Ferrari Soriano, huyu ni CEO wa Man City, yeye alikuwa anatufundisha management lesson kwenye level ya management, na kwamba klabu ilifikaje pale, kwamba Man City kila mtu anaijua ilivyokuwa na ilipokuja transformation ya uwekezaji na imefikia wapi sasa. Kwa hiyo tulikuwa na sisi tunapata nafasi ya kumuuliza na kujua wamefikia wapi na revenue yao na funds base yao na nini na vitu kama hivyo, na wanatengenezaje pesa, kwa sababu kila kitu ni pesa. Lakini pia tulikuwa na watu kutoka Premier League ya UK. Tulikuwa naye pale David Den, huyu ni ambassador kutoka FA ya London.
Ndio.
Na yeye alikuwa anatueleza kwa nini FA ya London imekuwa maarufu duniani. Kwa hiyo tumepata kujua, na watu wengi wanaweza kujiuliza why Premier League imekuwa ni maarufu.
Maarufu.
Alikuwa anatueleza kwa nini imekuwa maarufu, kwa nini sio nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na mtu kama David Levy, huyu ni chairman wa Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur ni timu ambayo imefunguka kwa haraka sana hivi karibuni.
Why imefikia hivyo? Kwa nini vilabu vingine havijaibuka kiasi hicho? Kwa hiyo naye ametueleza na kutufundisha, tumeelewa kwa kina zaidi. Lakini pia mtu kama Arsene Wenger alikuwa na session inaitwa Football Talks. Kwa hiyo yeye Arsene Wenger yeye ni Chief Global Football Development wa FIFA, nafikiri unajua. Kwa hiyo yeye alikuja kutueleza namna ya kufanya scouting, namna ya kumanage wachezaji, namna ya kuachieve na kubana matumizi wakati unataka kuachieve. Nafikiri utakumbuka wakati yeye ni manager pale, alikuwa analalamikiwa sana kwamba ananunua wachezaji wa bei ndogo.
Mabana matumizi.
Tukamuuliza swali hilo, akasema yeye alikuwa na deni uwanja wa Emirates ulikuwa unatakiwa kulipiwa, kwa hiyo ilikuwa lazima aende hivyo ili aweze kulipa madeni na vitu kama hivyo. Lakini ilikuwa ni mpango wa club, na club ilikuwa inafanya biashara, ananunua mchezaji dola milioni 2, anamuuza dola milioni 50, wanapata pesa, wanaendesha club. Kwa hiyo ni mmoja ya manager ambao tumemwona ana vision. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuzungumza naye, tumemweleza na sisi Simba tuko wapi, tunakwenda wapi. Amekuwa very interesting kutaka kujua. Baada ya kumuonesha mambo ya dabi zetu na Simba Day na nini, akashangaa sana kwamba Afrika inawezekana watu wakajaa hivi kwenye uwanja, iko namna hii? Sema ndio. Akatamani na yeye kuja kuona siku moja kwamba hali ya Afrika ikoje. Lakini pia tulikuwa na mtu mmoja maarufu sana alicheza Madrid, anaitwa Professor Walter de Silva, kama unamkumbuka vizuri. Huyu ni mkurugenzi wa sport science pale kwenye kituo cha Aspire Academy. Kwa hiyo ametueleza namna ya kumanage mchezaji kwamba wakati mwingine usajili ni gambling. Unaweza kumchukua mchezaji leo, kesho akaumia. So what do you do? Kwa hiyo ametueleza vitu vingi, nutrition, mambo ya kupumzika na nini, yani ametufungua macho vitu vikubwa sana kwamba kumbe mchezaji hatakiwi kusajiliwa, sio unasema tu yule mchezaji mzuri, kwa sababu mchezaji anaweza kuwa ni mzuri kwenye klabu hii, ukimleta kwenye klabu ambayo philosophy yake haiendani, hawezi kucheza. Kwaona vilabu vingi vinafanya makosa, wanasajili wachezaji 10, wanakuja kucheza ni wawili watatu. Sio kwa sababu ni mchezaji ni mbaya, ni kwa sababu ya philosophy na aina ya uchezaji wake haviendani. Lakini wakati mwingine hata viwanja tu, mchezaji mzuri lakini hawezi kucheza kwa sababu ya viwanja. Pia nayo ni vitu vya kuzingatia kwenye usajili. Lakini wakati mwingine pressure, kuna mchezaji mwingine ni mzuri hawezi kuhimili pressure tu. Na akawa anatupa mifano fulani fulani, yani unamuona huyu kweli ni professor kwenye sport science. Kwa hiyo nayo imetufundisha ni jinsi gani kwamba tunaweza kusajili na kumanage wachezaji katika hali ya kumfanya aje awe bora. Kwa hiyo hiyo nalo ni moja. Lakini pia tulikuwa na executive chairman wa Leeds. Leeds ni klabu ambayo ilishuka daraja huko nyuma. Kwa hiyo amekuja kutueleza ilikuwaje mpaka akaja akainua mpaka imefikia hapo na income yake imefikia wapi sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri na sisi tumepata kuona kwamba kumbe inawezekana mipango yetu ya Simba ikiwa imekaa sawa sawa, hasa kwa kutumia fan base na wapenzi wetu ambao tuko nao, ni fedha. Na bahati nzuri Simba sasa kwa kutumia fan base ya global tunaweza tukafanya zaidi, kwa sababu Simba imejulikana kimataifa zaidi kuliko hata hapa ndani kwetu. Kwa hiyo niseme kwamba tulikuwa na Nicky Brown. Nicky Brown nafikiri unamfahamu.
Kabisa.
Huyu alikuwa anafundisha, ni director wa commercial wa FIFA huyu. Kwa hiyo alikuwa anafundisha namna ya kutengeneza revenue na jinsi ya kuzimanage. So, kwa sababu kutengeneza ni kitu kimoja na kuzimanage ni kitu cha pili.
Kulimanage kitu kingine.
Yeah, kwa hiyo anaweza kuwa unasema unatengeneza pesa nyingi alafu una misuse funds, then it's nothing. Sasa unakimbia kwenye treadmill but still you are there. So tumepata kujifunza vitu vingi. Na hii session sio ya Qatar tu, ni session ambayo inakwenda mwaka mzima. Kwa hiyo mwezi ujao tutakwenda sehemu nyingine, mwezi Februari tutakuwa sehemu nyingine, mwezi March mpaka tutakwenda Disemba. Kwa hiyo labda kwa wengi ambao hawafahamu, mwezi uliopita tulikuwa New York Marekani. Sasa mwezi huu ndio tulikuwa Doha. Kwa hiyo hiyo ni phase 2.
Hiyo ni phase 2 hiyo.
Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba itanufaika pakubwa.
Phase 3 itakuwa Asia, eh? Maana nimevipitia pitia kidogo.
Itakuwa Japan.
Japan.
Yes.
Sawa.
Tokyo.
Na labda kabla sijaja kule ambapo watu wanapasubiri au kuangalia Kwa sababu hii sasa limewapa taswira ya nini ulicho kama president wa Simba ulikuwa unakifanya pale Qatar, kwa sababu wengi wanajua mwezi ambao unakuwa ni World Cup ni wa kwenda kusuuza roho, kuangalia, kujumuika na watu wa mataifa mbalimbali kuangalia kombe la dunia. Lakini katika jambo ambalo umelizungumzia hapo, kuna maeneo ambayo kwamba klabu ya Simba inaweza kunufaika kwa networking, na ingawa uligusa kidogo kwa kupita juu ukasema huenda Wenger akaja, huenda nani akaja. Katika networking hii hawa watakao kuja watakuja kwa Simba tu au wanaweza wakaja kwa faida pia ya vilabu vingine?
Kwa sababu tu ni FIFA. FIFA inapokuja kwenye nchi inakuja kwa faida ya nchi. Haiji kwa sababu ya mtu mmoja. Mtu kama Arsene Wenger yeye ni mtu wa global foundation ya FIFA. Kwa hiyo akija anakuja kwa niaba ya federation kama atakuja. Lakini pale tulikuwa na vilabu vingi vikubwa, tulikuwa na vilabu vingi vikubwa vya Brazil, vya Argentina, vya UK, tuseme Europe yote, Latin America na sehemu nyingine hata Asia. Tulikuwa na mtu mmoja wa Qatar, Qatar Sports Club, Dr. Faisal tulikuwa naye pale, tunamuuliza mawili matatu jinsi walivyojiandaa na World Cup na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba imefungua ukurasa mwingine katika medani ya kimataifa. Kwa kupitia channel hiyo sisi tutahakikisha kwamba tunaihakikisha Simba inanufaika na mfano mzuri, jana tu nimepokea simu kutoka Saudi Arabia kupitia network hiyo kwamba labda kama mtapenda kujiandaa na Champions League au pre-season muje Saudi Arabia. Hiyo tayari ni faida kwa club. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba Sports Club inazidi kupaa kwenye anga za kimataifa.
Swali langu la pili ushalijibu la pre-season maandalizi. Kwa hiyo hizo ni faida ya kile ambacho tumekiona. Tutaendelea kujifunza na kusikia kutoka kwa Salim Mwene Try Again. Lakini katika masuala mengine ambayo yamejiri ni bado watu walikuwa wanaangalia wanasema amekwenda kule na draw tayari imekwisha kuzinduliwa. Tayari ulikuwa unanusa huko.
Ile ni draw. Draw ni kama draw. Tumeiona draw. Makundi yote ni makundi ya kifo kwa sababu wale wote ni mabingwa. Na mimi niwaambie tu kwamba hakuna kundi jepesi, kwa sababu ukisema Vipers amemtoa Mazembe. Raja ni timu kubwa, kila mtu anaifahamu. Royora ni timu kubwa, kila mtu anaifahamu. Lakini pia Simba ni timu kubwa sana. Kwa hivyo niseme tu kwamba mabingwa wanakwenda kushindana, na kwa experience ambayo Simba tunayo sasa hivi, yani hatuna shaka hata kidogo, wala wasiwasi wala uoga. Simba ni klabu gani Afrika ambayo haijacheza nayo? Tuseme ni klabu ipi kutoka nchi gani? Klabu za Morocco tumecheza nazo, Tunisia tumecheza nazo, Algeria tumecheza nazo, Misri tumecheza nazo, ndio vilabu vikubwa viliko. South Africa tumecheza nao, Congo tumecheza na Mazembe. Kwa hiyo sioni kipya ambacho Simba sasa haina experience. Kwa kutumia network na experience tulionayo, mimi nawatoa hofu na mashaka kabisa wapenzi wetu. Na kwa taifa letu Simba itaenda kuwakilisha vizuri nchi yetu kwenye eneo hilo. Wala sina shaka na hiyo draw, wala hatuna hofu, wala hatuna sababu ya kuogopa.
Watu wamehusisha wakati inatajwa kwamba Simba watacheza na Vipers, washabiki na wengine wameingia mtandaoni wakasema sasa ni wakati wa malipizo ya kucheleweshwa kwa mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na Simba. Nyinyi kama management mmeichukuliaje kukutana na Vipers ambayo mlikuwa nao katika mazungumzo huko nyakati za nyuma, up and down kuhusiana na masuala ya baadhi ya wachezaji?
Vipers ni klabu bingwa ya Uganda. Ni timu nzuri, haikufika hapo kwa bahati mbaya, na wala hakuna kulipa kisasi kwa sababu yale ni mambo ya football, na football ni biashara. Kila mtu anaangalia biashara. Sisi tulitaka hivi, wao walitaka vile, lakini mwisho wa siku ni biashara. Kwa hiyo hakuna kwamba kuna kulipa kisasi, kuna hivi, hakuna. Au labda alicheza na timu fulani akamfunga basi na sisi hivyo, hakuna. Huu ni mpira, mpira ni aina wewe utakavyojiandaa. Ukijiandaa vizuri ndiye atakayepata ushindi. Kwa hiyo sisi hatuihofii Vipers, hatuihofii Raja, hatuihofii Royora, hatuihofii timu yoyote. Tuko tayari, tuko sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande ule wa Oroya huko unapozungumzia huko, kuna jipya kwenu ukanda ule, maanake ukanda huu mwingine wote mmeumaliza,
Nafikiri ni swala la wakati, tuvute subira. Kuna mambo mema na mazuri sana. Mapya yapo, mazuri yapo. Kwa hivyo niseme tu ni swala la wakati. Tunahesabu saa, dakika na siku chache,
mambo yawe sawa.
mambo yakishakuwa sawa, ni swala la wakati tu.
Sasa wakati unaambiwa mambo yakae sawa, ni swala wakati, ni muda kwako wewe sasa kwenda kupata maji, alafu urudi kujua nini kinachokuja kuzungumziwa kuhusiana na usajili wa maandalizi ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini na msimu ujao wa ligi. Naam, ni swala la muda tu. Muda wenyewe unazungumzia ni kutamka, lakini kila kitu kimekwisha kukamilika. Salim Abdallah Muhene, Try Again, na anazungumzia masuala mbalimbali. Kwanza tumegusia sehemu kutokana na kile ambacho alikuwa nacho au alichoenda kukipata katika mod 2 ya kozi yake ya diploma ya uongozi katika michezo na utawala. Na sasa Salim, tumezungumzia swala muhimu sana. Mashabiki wako, mashabiki wa Simba, lakini na wale wanaofuatilia soka la Tanzania wamekuwa wakigusia swala la usajili kwenye klabu ya Simba. Kwanza wakigusia yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika ligi na wanaona kwamba ipo haja ya kuongeza wachezaji wengine katika baadhi ya maeneo.
Tumekuwa tukiona tetesi nyingi sana kwenye mitandao. Hata mtu mmoja juzi ananitumia message anasema Sakho ameshamalizana na klabu moja Tanzania. Nikamwambia ndio. Manake dirisha haijafunguliwa, lakini mtu ananiambia ameshamalizana naye. Kwa hivyo problem yetu Tanzania sasa tumekuwa social media zina drive, na bahati mbaya wapenzi wetu wameingia huku kwamba na wao wamekuwa wasajili, wao wamekuwa washauri, wamesahau shughuli yao ya kushabikia. Wamekuwa lete fulani, lete fulani, lete fulani, lete fulani. Kazi ya usajili ni kazi ya kitaalamu, ni kazi ambayo inafanywa na wataalamu, na Simba hatutaki kurudia makosa ambayo tumeyafanya huku nyuma. Ndio maana mwaka huu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mchezaji atakayekuja Simba anafanya kazi, na tumeweka criteria kabisa kwamba mchezaji ili acheze Simba lazima awe na sifa moja: timu ya taifa; mbili, anacheza. Sio mchezaji anapatikana huko mtaani hana timu tunaokota, hakuna. Tuna vigezo ambavyo tumeviweka. Lakini pia tuna nchi. Huwezi kusema mchezaji anatoka Chad kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo tuna nchi ambazo tumezilenga kwa sababu sisi ni wakubwa, tuna nchi ambazo tumezilenga kwamba tukipata wachezaji kwenye eneo hili tunaamini timu yetu itakwenda vizuri. Lakini niseme all in all kwamba wapenzi na Watanzania wasubiri, Simba inakwenda kufanya mabadiliko makubwa, inakwenda kufanya mapinduzi kwenye usajili. Simba inakwenda kukata kiu ya wapenda soka Tanzania na Afrika Mashariki. Hatutasajili kwa kelele, kwa mbwembwe na kusukuma sukuma. Tutasajili wachezaji ambao naamini watakuja kuisaidia klabu. Hatutasajili kwa sababu wapenzi wanasema tunamtaka fulani. Tutasajili kulingana na mahitaji ya timu, lakini timu yetu ni nzuri, inahitaji wachezaji wachache, watatu hawazidi wanne, ili kuiboresha. Kazi hiyo imeshafanyika kwa asilimia kubwa. Maneno ni mengi, sijui Mohamed Dewji ameondoka, sijui nani atasajili. Hayo ni maneno ya mtaani. Mohamed Dewji yupo. Mohamed Dewji tunaongea every day na he support everything kwenye Simba, na yeye ndio atakayetoa pesa za kusajili. Sasa anaondokaje huko anatoa pesa za kusajili? Tuache haya maneno ya mtaani mtaani. Official statement zitatolewa na klabu yetu kupitia kwa msemaji wetu au page zetu au kupitia kwa mwenyekiti wa bodi. Simba haina shida, haina mgogoro, haina matatizo, na tumejipanga kufanya vizuri kwenye ligi yetu, na tumejipanga kusajili vizuri.
na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye Champions League tukiwa tuko sawa sawa.
Haya, sijamaliza kwa sababu uliniwahi katika swala la kwamba pamoja na haya limekuwa likizungumzia swala hilo la Mohamed Dewji kujiondoa, mali za Simba kushikiliwa, basi la Simba kuchukuliwa kwa kutotimiza makubaliano. Umezungumza vitu vingi hapa, lakini niko na wewe hapa. Ni nini neno la uhakika kuhusiana na haya?
Simba ni taasisi ambayo inaingia mikataba mbalimbali na taasisi nyingine zozote. Yako mambo ambayo yanatutaka kimkataba tuyatekeleze, yako mambo ambayo sisi pia tunawataka wabia wetu wayatekeleze, na wakati mwingine mnapoingia mkataba mnakuja kujikuta hayatekelezeki. Kwa mfano, unaweza kuingia mkataba na labda Simba Queen, lakini unakuja kukuta pale kuna mchezaji ni under 18, hawezi kutangaza labda betting au kilevi. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Lakini niseme tu kwamba haya mabasi ya Simba yalitafutwa na viongozi wa Simba, hakuna mwanachama aliyoyatafuta ala mpenzi. Viongozi hawa ndio walifanya jitihada mabasi haya kupatikana, na hakuna tatizo lolote. Tuko kwenye mazungumzo ya kimkataba, pale ambapo penye mapungufu patarekebishwa na hali itaendelea kama ilivyokuwa inatakiwa kuwa. Kwa hivyo niwatoe shaka tu wana Simba na Watanzania kwa jumla kwamba hakuna shida.
Swala la usajili liko kama ambavyo ilizungumzwa. Mohamed Dewji kama ambavyo umesikia bado yupo Simba na ndio ambaye atatoa fungu la usajili kwa wachezaji ambao wanaleta mabadiliko. Na Salim, swala la mchezaji kuto kuclick limekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo sisi tusiokuja mazoezini tumekuwa na gumzo nao. Tunajua kwamba mlimsajili mchezaji kwa mfano kama Nelson Okwa akiwa bora kabisa katika michuano ya CHAN, akiwa captain wa timu yake, lakini hakuweza kuclick. Takwimu ukiziangalia za wachezaji wa Simba, Moses Phiri anafunga, Aishi Manula ana clean sheet zake nzuri tu pale golini, kwa takwimu ambazo zinakwenda na nafasi ambayo ipo Simba kwa muda huu. Unadhani kwa nini washabiki wamekuwa na kiu zaidi ya hayo?
Washabiki wana kiu kwa sababu wakiangalia misimu minne iliyopita au mitano, Simba ilikuwa kwenye top top level, lakini wajue kwamba kuna baadhi ya wachezaji Simba wamepungua. Kipindi cha nyuma tulikuwa na Mugalu, tulikuwa na Kagere. Unamuona anatoka Kagere anaingia Mugalu, anatoka Mugalu anaingia Boko, wakiwa kwenye top top top. Lakini pia tulikuwa na Chama ambaye sasa amerejea, tulikuwa na Luis. Kwenye timu wakipungua wachezaji kama hao, kuja ku build up tena timu it's take time. Lakini niseme tu kwamba timu yetu ni nzuri. Ukiangalia kwenye numbers, maana tusizungumzie ushabiki, in numbers, clean sheet iko Simba. Mpaka sasa hivi top scorer anaongoza kwenye magoli yuko Simba. Numbers, yani ukiangalia magoli ya kufunga ni Simba, tuna magoli mengi.
Magoli ya kufunga.
Kwa hiyo unaiona timu yetu in numbers iko sawa sawa, lakini inaonekana kama bado haijakata kiu kwa sababu wamewakosa wale waliowazoea kuwaona kwamba nafasi moja mbili yuko kwenye nyavu. Lakini niwahakikishie swala la wakati.
Tukiwa naenda katika swala la wakati tayari, uchaguzi wa Simba katika ile transformation mlioifanya, mabadiliko umefikia wakati wake na watu wa kada mbalimbali kutoka maeneo tofauti wamechukua fomu. Unazungumziaje kasi ya fomu na jinsi ambavyo wanachama wa Simba wanataka kushiriki katika uchaguzi huu?
Uchaguzi ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa ibara za katiba yetu, na sisi tumetimiza takwa hilo la kikatiba. Kwa hiyo kamati ya uchaguzi tayari imeshatangaza, kwa sababu uchaguzi uko chini ya kamati ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba. Sisi kama facilitator ni kuhakikisha kwamba kamati ile tunaifacilitate ili iweze kufanya shughuli zake. Lakini niahidi tu kwamba kama ilivyo kawaida yetu tutafanya uchaguzi ambao ni huru, lakini pia nitoe wito kwa wanachama na wapenzi wote ambao wana nia ya kutaka kuja kuisaidia kuongoza klabu yetu, basi huu ni wakati wao. Wachukue fomu. Yule ambaye anajiamini, anajiona natosha, chukue fomu tuje kusaidiana kuongoza hii klabu. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba huu ndio wakati sahihi.
Kwa mtu kuja kuonyesha uwezo wako kwenye klabu yako ambayo unaipenda. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania na wapenzi wa soka kwa jumla waje wachukue fomu, nafasi zimetangazwa, ziko wazi, ili tuje tupate viongozi wazuri. Muhimu tu kwamba viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya na wa matawi wahakikishe kwamba wanatupatia viongozi wazuri au kuwashawishi kuja kuchukua fomu, kwa sababu wao ndio wenye viongozi. Sisi huku hatuna kiongozi mkononi kwamba tunamtaka huyu, tunamtaka huyu. Sisi huku kwenye bodi hatuna kiongozi. Uongozi utapatikana kwa wanachama wenyewe watakaopiga kura. Ukiuza sera zako, wanachama wakikuelewa, sisi hatuna shida. Kwa hivyo nitoe wito tu kwamba waendelee kuchukua fomu ili tuweze kupata viongozi walio bora.
Na nyinyi mnachokiangalia kwenye bodi, mmezungumzia masuala mengi hapo, lakini klabu kuendeshwa bila pesa katika soka la kisasa au katika maendeleo ya kisasa huwa ni jambo gumu mno. Mnachoangalia kwa wanachama, wanatakiwa focus kwa mtu wa namna gani? Kwa sababu sasa kumekuwa kuna utandao zaidi, sponsorship packages zimekuwa kubwa, lakini nazo kama ulivyosema zimekuwa na masharti yake na vitu kama hivyo. Ni mtu wa namna gani ambaye mnadhani kwamba anaweza akasaidia kwa pande zote mbili za klabu ya Simba
Unajua klabu ya Simba ni klabu ya watu. Ni klabu ya watu wa rika zote. Kuna wanyonge, kuna middle class, kuna high class. Kwa hiyo wote wanastahili kuwa viongozi. Lakini tunataka mtu ambaye atakuja ku add value. Aidha kwa mawazo au kwa muda au kwa kujitoa. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atachukua fomu ni yule ambaye ana mapenzi na nia ya kuja kuisaidia klabu, kwa sababu kuwa kiongozi wa kuisaidia klabu au yani, hatutaki kiongozi ambaye anakuja kuwa mzigo kwenye klabu wa kusaidiwa na klabu.
wa kusaidiwa na klabu?
Nafikiri tuko tumeshapita, lakini hii ni timu ya watu wa rika zote. Kwa hiyo yoyote ambaye anajiona ana nia kutaka kugombea bila kujali elimu yake ambayo imetajwa kwenye katiba, bila kujali uwezo wake wa kipato, basi kama atapata nafasi, sisi tutamconsider kwa sababu bodi yetu ina watu wa aina tofauti na haijaweka class ya watu gani. Lakini cha msingi tunataka viongozi ambao watakuja kutoa muda na saa na akili na mawazo kwa ajili ya kuisaidia klabu.
Historia ya Tanzania inajieleza wazi, muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar na Mapinduzi Cup, moja ya shindano kubwa kabisa, tukielewa kwamba muasisi wa mapinduzi yani rais wa kwanza wa Zanzibar ambaye ni mtani wenu alikuwa akitokea katika upande wa pili wa klabu ya akisupport klabu ya Yanga, ingawa pia alisupport klabu ya Simba katika nyakati yake ya uhai. Na mashindano haya huwa yanachukua kwa namna tofauti. Wengine huwa wanachukua kama ni sehemu ya kwenda kutangaza vikosi vyao vipya, wengine wachezaji waliokuwa katika benchi kwenda kuonyesha kile wanachokifanya. Lakini mapinduzi haya matakatifu ya Zanzibar huwa pia ni sehemu ya kusherehesha kumbukizi ya yale yaliyopatikana, harakati walizofanya mashujaa kuweza kuipatia uhuru Zanzibar. Simba inaenda vipi katika Mapinduzi Cup?
Mapinduzi Cup inatokana na mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 Januari 12, pale ambapo wazee wetu wakiongozwa na Rais Abeid Amani Karume wakati ule walipomtoa Sultan. Kwa hivyo ni mapinduzi matukufu ambayo yamekuja kumkomboa Mwafrika na kumkomboa Mzanzibari kuwa huru na kuweza kuishi kwenye nchi yake akiwa na uhuru kamili. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kusherehekea mapinduzi yale. Kwa hiyo Simba kama Simba itashiriki kwanza kwenye Mapinduzi Cup, na kama unaofahamu ni bingwa mtetezi. Kwa hivyo ni wakati wa kwenda kuwapa burudani wapenzi wa soka kule visiwani, pamoja na kusherehekea mapinduzi, lakini tunakwenda kuwapa burudani sababu hii ni timu yao. Tunawapelekea timu yao, na hivi karibuni tutatengeneza kamati maalum ya mapinduzi ya kule Zanzibar ili waweze kushughulikia na jambo hili la mapinduzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunakwenda kushindana kwenye Mapinduzi Cup.
Vyombo vipya vinakwenda na wengine wanaogopa, sema kuwa bingwa wa mapinduzi bao bingwa unaopoteza wa bara.
Hapana, hizo ni hisia ambazo zipo, lakini sisi kama klabu hatuwezi kuziamini. Basi vinginevyo tusishiriki ili tuwe mabingwa. Lakini sisi kama professional club tunapaswa kushiriki mashindano yote ambayo yameandaliwa Na ni sehemu nzuri ya kupima wachezaji wetu. Kuna wachezaji ambao hawapati nafasi kucheza kwenye ligi, basi pale ni nafasi yao sasa ya kuonyesha ule uwezo wao kabla ya dirisha dogo hili kufungwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mapinduzi Cup itanoga.
Mapinduzi Cup itanoga, hilo ni jambo la msingi. Lakini nikwambie tu kitu kimoja kabla tujamaliza leo hii, big surprise ambayo tunayo, na hii ni swala ambalo kidogo nitaenda nalo, sijamshtua mwenyekiti, lakini wewe usiende sehemu yoyote. Tutarudi hapa baada ya muda tukiwa na Salim Mwene Try Again katika hili ni lipi? Kaa standby. Naam, tumerejea, lakini kama ambavyo nilikwambia kwamba I have a bit of surprise, na surprise hiyo ni kitu ambacho nataka kuongea na mwenyekiti kaka Salim.
Ndio.
Ni swali sio na kificho. Mwanzoni ili jambo linaonekana kama halitawezekana, lakini mapinduzi makubwa yaliyokuja katika klabu ya Simba ni kuwa na CEO mwanamke ambaye aliweza kubadilisha mfumo na taswira nzima ya utawala wa mpira wa miguu hususan katika klabu kongwe na yenye mafanikio Afrika Mashariki na Kati kama Simba. Lakini mioyo ya wengi imeguswa baada ya kusikia CEO Barbara Gonzalez anaachia nafasi yake. Ukuwepo na nimeipata hii fursa, mbona nizungumzie hapa kwako wewe. Taarifa hii umeichukuliaje?
Ni taarifa ambayo kidogo imewashtua tulio wengi, sababu kama unaofahamu mimi sikuwepo. Lakini niwahakikishie tu Watanzania na wana michezo na especially Simba fans kwamba kama mwenyewe alivyoandika kwenye barua yake kwamba anakwenda kupata changamoto mpya. Ni jambo jema kwa mtu yote kupata changamoto mpya. Lakini niseme tu wazi kwamba Barbara amefanya kazi kubwa sana alipokuwa kwenye klabu yetu. Amekumbana na changamoto kadha wa kadha ambazo ni ngumu kuweza kuziface, lakini yeye kwa uwezo wake ameweza kupambana nazo. Kwa hiyo amefanya, na ukiangalia kwamba hakutokea kwenye mpira, lakini ameweza kucope na watu wa mpira na aina ya atmosphere ambayo amekumbana nayo ilikuwa ni tofauti, lakini amefanya kazi kubwa sana. Amekumbana na changamoto nyingi sana na tuseme katika muda mfupi na yeye ametengeneza network kubwa kama mnavyofahamu, yuko kwenye CAF. Hii haikuja tu hivi hivi, ni kwa sababu ya uchapakazi wake na uwezo wake. Taasisi kama CAF hawezi kukupa nafasi tu from nowhere. Kwa hiyo mimi kwa kweli nampongeza sana Barbara na kumshukuru kwamba amefanya kazi nzuri, na kwa kweli tutamkumbuka na tutakumbuka mema yote ambayo ametufanyia kwenye klabu yetu. Na mimi Barbara personally rafiki yangu na tunazungumza sana, na Barbara ameondoka tu kwenye uongozi, lakini moyo wake uko kwenye Simba na ataendelea kufanya kazi ya Simba na ataendelea kuisaidia Simba. Na sisi internal tunazungumza na yeye kwa moyo wake tu hakuweza kuiacha tu pap akaondoka. Pia mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi za Simba, akiendelea kuisaidia Simba. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi yake na hii klabu. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru sana Barbara, namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyofanya.
Kuna mengi ambayo labda niguse kwa sababu Simba kama Simba haina ubishi, ilikuwa na mfumo dume. Kuingia kwa Barbara katika uongozi, wewe ulikuwa na uzoefu wako pia, lakini wakati anaingia katika maeneo haya hayupo katika background hii ya mpira wa miguu, lakini ana uwezo wa uongozi aliotoka nao katika field yake. Mwanzoni mlikuwaje hapo?
Haikuwa kazi rahisi sana, hata kuingia kwanza Simba pia haikuwa kazi rahisi. Nafikiri mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumshawishi kuingia Simba. Nafikiri nilichukua wiki 2 mpaka amekubali kuja Simba. Kwa hivyo haikuwa kazi rahisi, lakini pale alipokubali aliingia 100%. Sawa, alikumbana na changamoto za hapa na pale, lakini alikuwa na moyo mzito, moyo mgumu, moyo wa chuma kukumbana na misukosuko ya vilabu vikubwa hivi na kuweza kustahimili. Kwa kweli alifanya kazi kubwa. Na sisi kwenye klabu yetu tutamkumbuka kwa mema yake aliyoyafanya. Changamoto haziwezi kukosekana kwenye uongozi, kuna kutofautiana na huyu na yule kwa sababu ya kimitazamo, lakini mwisho wa siku wote tunajenga nyumba moja ambayo ni Simba. Kwa hiyo mimi bado nampongeza sana CEO wetu Barbara Gonzalez. Kwa kweli Mi naweza kumpa jina la Iron Lady.
Amekuwa Margaret Thatcher. Na katika hile ambalo unazungumzia, ambalo na uhakika litakuja kwa surprise hapo baadaye au siku za usoni. Simba mnataraji kumwenzi au kumtumia vipi Barbara endapo atakuwa katika maeneo makubwa ambayo na uhakika sasa kama ni CAF au kwinginepo itakuwa ni swala la nchi, lakini Simba ikiwa namba moja katika moyo wake?
Mimi sina shaka kwa popote atakapokwenda, ikiwa ni nje ya nchi, ikiwa ni Tanzania, ikiwa whatever whatever, Barbara ni Simba na yuko tayari kufanya kazi ya Simba at any time. Mimi binafsi huwa tunazungumza mpaka saa 9 usiku kwa ajili ya Simba. Sasa unaweza kuona tena na yeye hana hofu ya kunipigia mimi saa 8 za usiku kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo na mimi kama alivyokuwa akiniamsha usiku, tutaendelea kumwamsha usiku kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo mimi sina shaka na hilo hata kidogo kwamba Barbara atafanya kazi. Hata leo alikuwa kwenye kazi ya Simba. Pamoja na yote haya kwamba, lakini bado anafanya kazi ya Simba. Ni kuonyesha ni jinsi gani anaipenda Simba. Singeweza kuacha tu akaondoka zake. 24 hours notice akaondoka zake. Lakini kwa mapenzi yake na Simba akaona hapana. Wacha niwape muda viongozi wa Simba watafute CEO mwingine, ni wakabidhi vitu vyao vizuri, ili niweze kuondoka vizuri. Kwa hiyo hiyo ni uweledi wa professionalism ambao upo ndani ya klabu ya Simba. Kwamba watu wanapokezana uongozi kwa nia iliyo nzuri tu.
Naam, na nataraji tutaweza kukapata hata dakika 5 za kwake yeye Barbara kuweza kuongea naye, lakini kwako wewe nini neno lako kwa mashabiki wa Simba tukiwa tunafunga mwaka kuelekea katika msimu mwingine kwa upande wa usajili na upande wa eneo ambalo ni pendo zaidi kwa mashabiki wa Simba kuujaza uwanja wa Mkapa katika michuano wanaoipenda?
Kwanza tukimaliza mwaka vizuri, kwanza nawatakia salamu wa Tanzania na wana Simba wote kwa ujumla, salamu za mwaka mpya na salamu za Christmas. Tunashukuru mwaka huu umekuwa mwaka mzuri, pamoja kwamba tulipata misukosuko ya kule Bukoba, tunawapa pole watu wote walioathirika, lakini naamini kwamba ni mwaka mzuri na ikizingatia kwamba tulitoka kwenye pandemic huko nyuma, kwa hivyo ni mwaka ambao tunaumaliza vizuri bila matatizo mengi. Kikubwa zaidi ni kwa serikali yetu kwamba kila mtu ana furaha na nchi yake, kila mtu ana enjoy life kwa namna ya uwezo wake, lakini kikubwa wanasimba wakae mkao wa kula. Ule wakati wao wa furaha, ule wakati wao wa kujiweka kifua mbele unakaribia. Lakini hiyo haitoshi, waendelee kuisupport timu yao. Iko kwenye mapambano ya ligi, ligi ni ngumu, lakini timu yetu inaendelea kupambana. Timu yetu ni nzuri, tutaiongezea kidogo uwezo ili iweze kupambana. Lakini pia nina salamu za mwaka mpya kwa mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji. Anawasalimia sana, na hivi karibuni atatoa salamu hizo yeye mwenyewe.
Salamu? Umesema salamu?
Kutoka kwa Mohamed Dewji.
Na hivi karibuni?
Atatoa salamu hizo yeye mwenyewe.
Haya, sijaongea mimi, ni maneno kutoka kwa
Ile slogan yenu ya Azam nimesahau.
ya kwetu sisi. Azam TV, burudani kwa wote.
Azam burudani kwa wote.
Na Simba ya kwenu ni nini?
Simba nguvu moja.
Naam, hizo ni moment ambazo tunazipata na tunazirejea kwake kuhusu Barbara.
Kingine cha mwisho labda kuhusu Barbara. Kuhusu Barbara, mi ni waombe wapenzi na Watanzania kwa jumla waendelee kumwenzi, waendelee kumsupport popote atakapokuwepo. Amefanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba, kwa hiyo aendelee kupewa heshima yake kama kiongozi, kama mwanamke, kama dada ambaye amesimama kuweza kupambana na majabali na mabonde na milima ya klabu kubwa kama hii. Lakini pia tunapoelekea kumaliza mwaka huu, sisi tunawashukuru wote tulioshirikiana nao kwa ajili ya kuiendesha klabu yetu, wakiwepo wapenzi wetu wa HQ, Friends of Simba, wadau wetu Azam, vyombo mbalimbali vya habari, watangazaji mbalimbali, wote kwa pamoja na vipindi kadhaa vya michezo tumefanya nao kazi vizuri, na ninaamini kwamba mwaka ujao wa 2023 tutaanza nao vizuri.
Shukran sana.
Azam iliyo bora kabisa, kilicho bora kabisa.
Tumepata ndio kilicho bora kuliko vyote.
Yeah.
Na kuanzia mwakani mtakuwa mnamuona Salim Muhene Try Again Akiwa kwenye suti tu. Sasa hivi hatavaa tena designer, si ndio? Naam, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kufikia na kumaliza kuhusiana na yale ambayo yamefikiwa au ukitaka kuyafahamu kutoka kwa Salim Hene Try Again. Ukipenda kumuita kwa jina zuri kabisa ni kwamba ni mwamba ambao umefufuka katika klabu ya Simba. Amezungumza mengi kuhusiana na Simba Sports Club. Mpaka wiki ijayo, ni Patrick Nyembela nikisema endelea kuwa nasi Azam TV, burudani kwa wote.